Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji mnaotumia vyombo vyetu vya habari, vyombo vya Kanisa Katoliki na vyombo vinginevyo. Wapendwa ndugu zangu, Watanzania wenzangu na wasikilizaji na watazamaji wote, tangu mwanzo wa kipindi cha Kwaresma tumekuwa tukitafakari na kujaribu kuoanisha maisha yetu na ile sala nzuri kabisa tuliyoomba, tunaomba tuimarishwe katika utu wa ndani. Kipindi chote hicho tumekuwa tukitafakari na kujihimiza kuimarishwa katika utu wa ndani. Tunajua Bwana wetu Yesu Kristo aliteswa na kufa kwa sababu ya kututetea sisi, kutulipia makosa yetu, kutulipia dhambi zetu, kutufanyia adhabu. Hicho ni kitendo cha juu kabisa cha utu ambacho kinadhihirika kwamba ni utu unaomjali mwingine. Kipindi hiki cha siku 50 tutakuwa tunasherehekea Pasaka. Kwa nini tunasherehekea? Tunasherehekea Pasaka kwa sababu Kristo ambaye ni upeo wa juu kabisa wa utu alifanya hayo kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa nini? Kwa sababu tunajua fumbo la Pasaka linajikita kwenye ukweli kwamba mwanadamu kiumbe cha Mungu alimkosea Mungu, akawa na dhambi ambazo hazikumpa mastahili tena ya kuwa hai hapa duniani. Uhai mpya tumeupata kupitia Yesu Kristo, na hivyo yeye ndiye amebeba ile adhabu. Kitendo cha kujali utu wa mwanadamu, ameuheshimu na kuujali, ameukomboa, ameuinua. Na hapo sasa mwanadamu anapaswa kufurahi. Tunafurahi kwa sababu tumeinuliwa, tumepewa fursa ya kuzaliwa upya, kiumbe safi, kiumbe kizuri kinachompendeza Mungu baada ya kuwa tumetoka kwenye uchafu wa dhambi. Ni sababu ya kufurahi. Hivyo sisi tunaosherehekea Pasaka sasa tunarudi tena kwenye ujumbe wetu wa Kwaresima, tukiwa sasa tumeimarika katika utu wa ndani. Tuzae matunda yanayodhihirisha kwamba tumeimarika katika utu wa ndani. Maisha yetu yadhihirishe kwamba tunautambua utu, tunaujali, tunauthamini. Na haya yataonekana jinsi tunavyotendeana katika ngazi ya kawaida kabisa, mtu mkubwa na mdogo, watu wanaolingana, watu wa jinsi tofauti, jinsi tunavyotendeana kwa heshima na kuthamini utu ambao tumepewa na Mungu kwa kuumbwa, lakini utu ambao umepewa thamani kubwa kwa sadaka ya Kristo, sadaka aliyoitoa msalabani. Hivyo haya ndio yanayotakiwa kujionyesha kwetu sisi Watanzania. Watanzania sisi tunaosherehekea Pasaka leo, tubebe ujumbe huu kwamba sasa ni wakati wa kudhihirisha maisha ya kipasaka kwa kuishi maisha ya kiutu, tukiheshimiana, tukipendana, tukithaminiana, tukijali uhai, tukiheshimu uhai wa mtu, hata tuwe tayari sasa na sisi kuufia uhai wa mtu mwingine, ili mradi nia ni njema, kutaka kumkomboa mwingine aone furaha ya maisha anayopewa na Mungu. Hivyo matendo yote ambayo yanakuwa kinyume na utu, mathalani chuki, hasira, hamaki, kupigana, uvunjifu wote ule wa amani, kudhulumiana, rushwa, matendo yote ambayo ni ya kibaguzi, matendo yote ambayo ni ya dhuluma na ukatili unaofanyika kwa watoto, unaofanyika kwa wanawake, unaofanyika kwa wazee, haya yote ni kinyume na utu na ni kinyume na kusudio la Pasaka, ni kinyume cha kazi ya Kristo aliyofanya kwa sadaka yake msalabani. Haya tuyapige vita kwa pamoja, tushikamane, tuyapige vita ili jamii yetu idhihirike kwamba kweli utu ni moja ya tunu zetu muhimu. Na sasa jamii yetu inakumbwa na mawimbi mengine mapya ambayo haya yote ni kinyume na utu wa binadamu. Leo hii tunajua jamii ya dunia inaongea kwa upana na kwa dhati kabisa kwamba kuna wimbi kubwa za jinsi moja. Yaani watu sasa tunataka kutoka kwenye kufikiria yale aliyoumba Mungu na kusema ni sawa kwamba mwanamke na mwanaume watafunga ndoa na wataishi pamoja wakitekeleza maagizo ya Mungu tangu uumbaji. Leo kuna watu wanataka hiyo tuachane nayo, tufikirie zaidi kwamba mwanaume na mwanaume wanaweza kufunga ndoa, mwanamke na mwanamke wanaweza kufunga, na inadaiwa kwamba ni haki ya binadamu. Haya ni matendo yaliyo kinyume na utu, kwani ni dhahiri kabisa katika muungano huo wa watu wawili ambao hata haistahili kuitwa ndoa, katika muungano huo wa watu wawili wa jinsi moja, msingi mkubwa kabisa wa utu unatikiswa. Hakutakuwa na watoto, hakutakuwa na malezi ya watoto yanayostahili kwa ajili ya watoto. Hata kama wale wanaoingia katika makubaliano hayo wanasema tutamchukua mtoto, tutamwasili mtoto, lakini tayari hawa ni watu wa jinsi moja wenye silika zinazofanana, hawawezi wakalea malezi ambayo tunaweza kusema yanafanana na yale ambayo yanatoka kwa baba na mama, yani kwa mwanamke na mwanamume. Haya ni mambo ambayo ni kasumba na propaganda ambayo inaendelea ikiwa na lengo lingine lililojificha.
Tukichunguza na kutafakari kwa ndani, tunaona kwamba nia yao ni kutaka kuhakikisha kwamba watu hawazaliani tena, ongezeko la watu lisiwepo tena, na hivyo wanaeneza hizi falsafa potofu ambazo zitawafanya watu sasa wasione thamani tena ya familia, familia ambayo ina lengo la kuendeleza kizazi. Mwenyezi Mungu alisema zaeni mkaongezeke. Sasa familia yenye lengo hilo haitakuwepo tena, isipokuwa itakuwa tu ni mikusanyiko ya watu wa jinsi moja wenye malengo yao binafsi yanayotawaliwa na uroho au choyo fulani. Haya yote yanakuwa kinyume na utu. Ndio maana kanisa inasema tusimame kidete kupigania utu wa ndani, tuimarike katika utu na tuutetee. Kanisa Katoliki halitayumba kutetea na kupigania misingi ya kiutu, iwe imepitishwa na watu kwa sheria au kwa kutumia nguvu zao. Kanisa Katoliki litabaki hapo, kwa sababu ndio hayo aliyofanya Kristo akahukumiwa. Alitafsiriwa kwamba mkosefu alipokuwa tayari kutetea utu, alipomuona mtu anahitaji uponyaji, anahitaji huduma. Yesu alipomtendea, wale ambao hawakuweka utu kama jambo la kwanza walimuona Yesu anafanya makosa, walimuona Yesu anapuuza Sabato, na hivi wakamdhulumu haki yake, wakifikiri wanatenda jambo la msingi. Lakini Yesu alikuwa anapigania utu. Kanisa litabaki imara kupigania utu, litapiga vita ushoga, litapiga vita matendo yote ya mahusiano ya kingono ambayo ni kinyume cha maumbile, na hivyo itakuwa ni namna moja ya kuonyesha kwamba tunapigania utu. Lakini si hayo tu, kuna wapo wanaoendelea kufikiri kwamba utoaji mimba ni haki ya binadamu. Binadamu anaweza kutoa mimba kama anavyotoa funza katika mguu wake. Hii nalo ni tendo la kiutu ambalo tunataka kulisimamia kwa dhati, kwamba uhai wa binadamu ni zawadi takatifu inayotolewa na Mungu na hakuna mwenye mamlaka ya kuweza kuutoa au kuuchezea anavyotaka. Na mengine ambayo yanaathiri utu, kanisa itasimama kidete. Na mwisho, tunahimizana sisi wa Tanzania, utu haujengwi ghafla, utu unajengwa kwa muda na ni malezi endelevu. Basi wazazi tutimize wajibu wa kulea, na hata kama si wazazi wa kuzaa, wanaochukua dhamana ya kulea, kila mmoja aone ana wajibu wa kulea ili kujenga misingi ya utu tangu mtu akiwa mtoto mdogo. Na hapo sasa tutakapokuwa na watu waliolelewa vizuri, bila shaka tutafika mahali tutaona kwamba misingi ya utu si kazi ngumu kuitekeleza. Kila mtu ataishi na kila mtu atajivunia misingi hiyo. Mazoea yetu na mifumo yetu ya kiuchumi inayofanya wakati fulani tuhalalishe, tuone ni halali tu kupuuza malezi, tuyakemee na tujikosoe, tushiriki katika malezi na kutetea utu, hata kama inatuhitaji sadaka kubwa. Ndiyo, utu, kutetea utu yataka sadaka kubwa kama sadaka ya Yesu Kristo. Basi tusimame kidete kama kanisa kutetea yote ambayo yanahusu utu na tuyapiganie hayo. Na bila shaka tukijenga utu vizuri, naamini maisha ya Kipasaka yataonekana. Hatutakuwa watu wa kisasi, ila tutakuwa watu wanaoendeleza na kumkomboa mwingine. Na ndivyo Yesu Kristo alivyofanya, na Pasaka inadhihirisha hiyo. Na sisi sote tuishi katika utu mpya, utu unaojali utu wa mwanadamu, na hivi tuendeleze uhai na kutetea uhai katika nyanja zote. Nawatakieni nyote heri na baraka tele za Pasaka, na Bwana Yesu azidi kutuimarisha, tuimarike katika utu na tukomboane.